Tukisalia hapa Nairobi ni kwamba Grace Njoki ambaye alikamatwa hapo jana akitafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Ladnan mtaani Eastleigh ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslimu. Njoki ambaye alikamatwa awali kwa madai ya kusababisha usumbufu hajashtakiwa rasmi. Kwa mujibu wa mawakili wake, polisi walionekana kutojua ni mashtaka gani ya kumfungulia, ingawa alitarajiwa kufikishwa mahakamani Ijumaa asubuhi. Polisi walisema wanahitaji muda zaidi kufanya uchunguzi.
I felt I was being abducted because that was my fear. That is what I felt because I do not know why I was arrested. To me it's not arresting, to me it's abduction because I had gone for treatment. So could they not wait for me to finish my treatment?
They have relented. They have sought to run with their tails behind their back on account of the fact that they were unprepared.
The only crime she did was to go and remind the state, the deaf state operators, that I have paid for SHA and I am not able to receive the services that I have paid for.
I'm wondering even why she was incarcerated for a night in the police cells, because the offense ambayo wanataka kumcharge nayo is bailable. Haja commit murder. Yeah. She was fighting for the rights of other women in this country.
Tukisalia hapa hapa kwenye